Wiki chache zilizopita tulifahamishwa kwamba Lulu amekwenda India kwa ajili ya kufanya surgery. Yani amekwenda na yeye kutengeneza shepu kama ambavyo inadaiwa baadhi ya mastaa kwamba walikwenda kule kutengeneza shepu zao, na mfano ambao tumekuwa tukiambiwa ni kama Hamisa, kina Zari, kina Wema, lakini Zari yeye alikiri kabisa kwamba ni kweli amefanya surgery. Sasa Lulu amekuwa akikataa kwamba hakuna kitu kama hicho ambacho amekifanya, lakini kuna kitu ambacho kimewashtusha watu baada ya kurejea nchini Tanzania na kuanza kuposti baadhi ya picha ambazo amekuwa akiziposti kupitia mtandao wake wa Instagram na kuonekana kama kuna mabadiliko fulani hivi. Hizi picha ambazo ameshare kupitia Instagram page yake, Lulu anaonekana kama katoto, yani ana kamwili fulani hivi kadogodogo. Watu wakawa wanajiuliza kwamba ni editor ambaye amempiga picha ameweza kuziedit na kuonekana hivyo, au ni kweli matunda ya kule India yameonekana, kwa sababu yeye hakwenda Uturuki, yeye alikwenda India, ingawa yeye anadai kwamba alikwenda kufuata biashara. Wajuzi wa mambo wa mjini wanadai kwamba hakwenda kufuata biashara, na mtu ambaye alitujuza taarifa hiyo alikuwa ni Mange Kimambi, kama unakumbuka, akasema kwamba Lulu amekwenda na rafiki zake wawili kwa ajili ya kufanya surgery. Sasa kuna hizo picha ambazo Lulu ameshare kupitia Instagram page yake. Ni kuombe pia mtazamaji uweze kuzitazama, halafu utupe mtazamo wako hapa kwa huu muonekano ambao unamuona nao Lulu. Ni kweli matunda ya India yameonekana au ameamua tu kucheza na akili za mashabiki kwamba ameamua kumwomba editor wake aziedit ili watu waweze kweli amefanya surgery? Kwa sababu kwa muda mfupi ambao tulifahamishwa amekwenda India mpaka sasa hivi anaweza kuwa amepona kweli, au hayo majeraha ya surgery yenyewe hayakufanya ukaumwa muda mrefu sana, kwa sababu kuna voice note ambayo niliisikia ya Zari, anasema alikuwa anakwenda kushape miguu yake, anasema anachukua kama wiki nzima kurecover ili kuweza kuwa sawa, apone yale majeraha. Sasa kwa huu muda ambao Lulu amesharudi tayari amepona mpaka anaanza kupiga picha, ingawa tulifahamishwa kwamba sio mavisu, yani hawachanwi chanwi mavisu, wanachomwa visindano. Kama unakumbuka katika ile story ambayo Esma alidai kwamba waliofanya surgery wana maalama ya visu, na watu wakamfahamisha wakamwambia, ebu uliza uambiwe, surgery hakatwi mtu kama unakatakata nyama ya buchani, ni sindano tu watu wanachomwa, umeone. Kwa hiyo sasa kwa kumtazama Lulu katika picha hizi alizoshare, kiukweli amependeza, kasura kamekuwa kama kamtoto, amerudi yule Lulu ambaye tulikuwa tunamuona katika movie zake miaka ya nyuma huko, tofauti na huyu Lulu ambaye tumemuona miezi kadhaa iliyopita katika picha zake baada ya kujifungua mtoto wake wa pili. Alikuwa na tumbo kitambi, watu wanaita hivyo kitambi cha uzazi. Sasa sasa hivi anaonekana kwamba kakiuno nyigu, tumbo halipo, flat tummy ya kwenda kabisa. Baada ya kushare picha hizo, watu hawakuwa nyuma kama ambavyo unajua, wakamfuata bwana kwenye comment pale kumwambia he, mwenzetu tunaona Uturuki imejibu. Kuna huyu mmoja alimuuliza kwamba umetumia kiasi gani kutoa tumbo? Lulu akamjibu 1,700,000. Kwa sababu sio kwamba watu hawatamani kutoa haya matumbo, ila ni fedha tu, wengine hawana. Kwa kabidi mtu ajitose amuulize umetumia shingapi mwenzetu? Akasema kwamba 1,700,000. Hivi inaweza kuwa ni rahisi kiasi hicho? Mbona watu wengi wangekuwa wameenda? Amejibu tu ile kufurahisha genge, au ndo kweli ni gharama? Ulizieni basi huko, tupo wengi ambao bwana, mimi natania kwa kweli, mimi tumbo langu linanitosha kabisa. Sasa kuna huyu mwingine ambaye alikwenda kucomment akamwambia kwamba hapo una makovu kama yote tumboni. Kuna mwingine alimwambia kwamba naona shepu la Uturuki. Lulu akajibu unaangalia kwa wivu, bapa si ni ile ile jamani? Kwa sababu anadai kwamba yeye alikuwa na shepu bapa. Huyu yeye alimwambia shepu la Uturuki limekubali, akasema hapana, wewe utakuwa unaangalia kwa wivu, mbona mi bado na ile bapa yangu ambayo niko nayo. Kwa hiyo yeye alimjibu hivyo. Kuna mwingine alikwenda kusema kwamba I say tutafute hela tukatoe vitambi vya uzazi kama hujazaa Mama Genesis. Lulu akamjibu kwamba sentence yako ya kwanza iwekewe lamination, tutafute hela jamani. Umeona, kwa sababu huyu alisema tutafute pesa, hakuna kinachoshindikana. Kutoa tumbo la uzazi Uturuki au India ni pesa tu, utaweza kulitoa. Kwa amepigia mstari kwamba pesa ndio kila kitu, ukiipata utatoa tumbo la uzazi la kunenepa tu kawaida, hata kama hujajifungua. Hicho ndicho ambacho alikijibu. Mwigizaji mwenzake Batuli yeye alicheka sana, alafu akaenda kumwambia kwamba shikana wangu na urefu umeongeza, maua yako na yatuma dripuni, kwamba amependeza kweli kweli, hadi urefu ameongeza. Hiyo picha ambayo alishare kupitia Instagram page yake ni kama ameonekana kuwa mrefu fulani hivi. Kwa hiyo akauliza, mwenzetu, ulivyoenda huko Uturuki na urefu umeongeza, ngoja nikutumie maua yako. Aka amecomment vile. Aunty Ezekiel pia alishindwa kujizuia, akamwambia halo, akamwekea na zile emoji za fire, yani emoji za moto, kwamba umekuwa wa moto mtoto. Anti pia inadaiwa alikwenda Uturuki kwa ajili ya kutengeneza shepu. Kuna kipindi fulani alikuwa akishare vipicha fulani vya kichokozi, yani hana tumbo, kiuno nyigu, lakini ukimbamba live unamwona anti mbona kama ana kitambi cha mandazi. Kwa hiyo toka anajiuliza kwamba ni edit zinafanyika au ni kweli na yeye pia ameenda Uturuki. Kwa hiyo ile jambo la kwenda Uturuki na India, naona baadhi ya mastaa kwa wao imekuwa ni kawaida, ingawa kuna baadhi pia watu ambao sio mastaa wamekuwa wakitajwa kwamba wanakwenda kufanya hizo surgery. Kwa sasa imekuwa ni vitu vya kawaida. Na Zari ni moja kati ya watu ambao wamekuwa akisema kufanya surgery sio kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida. Ukiona hauko sawa, shape yako imekaa shapeless, unaweza kwenda kuitengeneza ikawa shape nzuri. Kumkosea Mwenyezi Mungu, ingawa ni kumkosea Mwenyezi Mungu, lakini si unajua kila mtu anafanya kile kitu ambacho anapenda. Kwa hiyo kwa huu mtazamo ambavyo umetazama picha za Lulu, ni neno lako ni lipi? Unadhani ni kweli shepu imetengenezwa au ni edit imepita? Kwa sababu kuna wale wenzetu ni wataalamu wa macho tu, ukiona hii picha unasema hii kama Mashalavu. Unakumbuka baada ya Mashalavu kutoka Uturuki alidai kwamba ameshatengeneza shepu na zikaanza kupostiwa picha zake, Masha amekuwa wa moto. Siku ambayo aliitisha mkutano na waandishi wa habari ndo tukaujua ukweli, kumbe Masha hakutengeneza shepu, alikuwa amevaa tu kigodoro, na yeye mwenyewe akakiri, bwana mimi sikutengeneza shepu, kuna baadhi ya vitu tu vilinipeleka Uturuki. Kwa hiyo hata Lulu pengine inaweza kuwa ni edit kama Mashalavu, au kwa kutazama ni kitu gani ambacho unakiona. Acha comment yako sehemu ya comment, lakini pia usahau kusubscribe, kulike na kushare ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunaweka taarifa zetu. Bye bye.